Starbrand TV.
Hii ni Starbrand TV kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Cha kufanya ni wewe kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification zetu. Sasa binya alama ya kengele na ili tuende sambamba kabisa. Kama unavyojua, Mange Kimambi siku zote amekuwa ni mtu ambaye anafuatilia maisha ya watu kokote uliko. Yani kitu chochote ambacho unafanya akiona kwake kinamfaa basi huwa anakichukua na kwenda kukipeleka kwenye app yake ambayo inafahamika kwa jina la Mange Kimambi. Na hiyo ndio imesababisha watu wengi kuingiwa na hofu na machafuko yamekuwa mengi sana. Kila mtu anahofia labda Mange Kimambi atanichafua, Mange Kimambi atanifanyia hivi na hivi na hivi, na watu wamekuwa wakisapoti app ya Mange Kimambi kwa kuingia kulipia ili kuangalia matatizo au vitu ambavyo vinaendelea kwenye app ya Mange Kimambi. Na iko kitu mpaka sasa hivi ninavyozungumza kimewachafua mastaa wengi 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 wengi. Sasa leo dada mmoja amekamatwa akiwa na mrekodi mke wa Roma akiwa pale Juliana pub akiwa na mashemeji zake pamoja na mawifi zake. Isitoshe video ambayo alikuwa akirekodi huyo dada alionekana mke wa Roma akimkumbatia shemeji yake, na iko kitu yule dada sijui alikuwa na nia gani, pasipo kujua huenda kama wale walikuwa ni mashemeji zake pamoja na mawifi, basi akawa anachukua video ili nia yake akampelekee Mange Kimambi. Sasa kumbe watu walikuwa wakimwangalia na wakimchora kitu ambacho anakifanya. So baada ya kumaliza kurekodi hiyo clip, yule dada alishangaa anafuatwa pap. Kwa nini ulikuwa unarekodi? Watu wakaanza kumhoji na mwisho siku akataja bwana, mimi nilikuwa napeleka kwa Mange Kimambi sijui na nini vitu vingi na nini. So mimi nakuonyesha moja clip ambayo inamuonyesha udada akiwa amekamatwa na akiwa anahojiwa.
Familia nikuache na wewe.
Kiukweli ni aibu na inasikitisha sana sana sana.
Yaani yeye ndo amenipigia simu mimi amenilalamikia. Mimi nilisamehe binafsi.
Sikusamei dadangu, sikudanganye.
Yeye ndo alipiga simu.
Yaani watu kama wewe wako wengi.
Pigie simu. Nancy, mpigie simu hapa.
Mtu kama wewe mko wengi sana. Kwa sababu watu mnachafua watu pasipo kuwafahamu. Nimekuja na familia yangu msichana, familia yangu. Huyu ni shemeji yangu mdogo wake baba Ivan. Huyu ni dada yangu kaolewa na kakake baba Ivan. Niko na mawifi zangu nimeongozana nao naingia nao. You post me, you don't know me. Nakumbatiwa na shemeji yangu.
Naomba unisamehe.
Stop it. Leo tutajua. Siwezi.